Mume wangu, vipi mbona haikuondoka?
Vipi sasa?
Picha, kitambulisho.
Kila kitu mke wangu nimeacha mezani.
Kweli.
Hapo wewe sasa umalize. Tena hakikisha mke wangu kila chaka unakwenda unamaliza. Na kuaminia ujue. Siniangushe.
Sawa.
Basi mimi na wewe.
Tutajitahidi kwa sababu mzee mwenyewe tunamjua, mzee Kalipuka akija hapa balaa lake.
Umeandika na mdomo.
Aha.
Wewe acha tu. Haya bwana mke wangu.
Haya, kazi njema.
Haya.
Haya.
Shoga yangu unafanyaje mwenyekiti? Jumanne ndio hiyo.
Mwenzangu usiseme, manake kama unavyolijua kama huna rejesho unabebewa vitu vyako, sijui tunafanyaje, sijui manake hata pa kuanzia sipajui.
Shoga yangu tutafungwa, manake yule dada mkuda mbea weacha.
Senti 5 nakwambia, senti 5 sina, vitu vyangu mimi nabebewa. Safari hii haki ya Mungu na mtume nachukuliwa vitu vyangu. Senti 10 sina, senti 5 sina, sijui naanzia wapi, sijui.
Manake mimi mwenyewe hapa nikwambia biashara ngumu, chapati zinadoda, hata sisi tunafanyaje?
Tukachukue labda kausha damu, tunagawana watu wawili, wewe 50 na mimi 50, wewe 250 na mimi 250, kila siku 2500 wewe, 2500 mimi. Sivyo hapa vitu vinabebwa kama tulivyoila ndio tutavyoirudisha. Kama unavyojua hawana mchezo.
Tutafungwa mwaka huu mwenyekiti.
Niambie ndugu yangu. Hapo unavyoona nimetoka kwa mjumbe, mjumbe mwenyewe hayupo. Kwa hiyo sasa tunafanyeje?
Sasa hivi mrudie, sasa hivi kapita hapa, sasa hivi kapita, nenda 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 chap chap.
Haya basi subiri niende. Nikirudi huko napitia hapa.
Haya, poa.
Mjumbe, za saa hizi.
Hey, salama.
Mjumbe, samani na barua yangu hii naomba unigongee, nahitaji muhuri wako.
Ah, habari ya mkopo.
Ndio.
Ila mnakuwa mnasumbua sana katika mambo haya.
Mjumbe nisaidie.
Ah, nitakusaidia.
Sawa.
Haya.
Asante.
Haya.
Asante sana mjumbe.
Dada, pesa ya mjumbe.
Mjumbe nakuletea.
Saa ngapi?
Baadaye nitakuletea.
Saa tatu mnakuwa mnasumbua katika mambo haya.
Lazima nakuletea.
Sawa, uaminifu lakini.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Hivi humo ndani ya maji umefuata bombani?
Wewe ni una shida wewe. Yaani ukizeeka humu ndani nitapata shida.
Si unajua tena mke wangu mihangaiko mjini nimechoka kwelikweli.
Shikaga bwana.
Kwanza vipi? Yaani mipango yetu vipi?
Yaani cha kwanza hapa anatakiwa mdhamini, mdhamini mwingine tofauti na wewe. Mwe wadhamini hawa. Wa kwanza wewe, wa pili.
Kwanza subiri. Hapo unaposema mdhamini, kwa tumefanikiwa jambo letu au vipi?
Ndio maana yake tushafanikiwa. Kila kitu kipo sawa.
Napokubalije tu hapo. Ehe.
Sasa yaani hapa mume wangu tunachotakiwa. Mdhamini wa kwanza wewe hapo. Mdhamini wa pili ndio shida. Tunafanyeje?
Sasa hapo kwenye mdhamini hapo mke wangu. Tampata mdhamini nani?
Kwa mimi binafsi ungempata Madonna. Mpigie Madonna. Mpigie Madonna, mpigie Madonna.
Yule bwana ndugu yangu yule. Yule kweli ndugu yangu lakini Si unamjua anapenda sherehe sherehe zake. Itabidi umfuate wewe shemeji yako. Utanichomolea.
Yule anakusikiliza wewe. Mimi ninachokwambia wewe nisikilize mimi bwana, tusibishane kwa sababu gani tunabishana bwana?
Nisikilize.
Wewe mpigie, wewe ndio unamudu, mpigie wewe.
Yaani nisikilize mke wangu. Yule kidogo ukimfuata wewe kwa sababu shemeji yake atakuwa aibu, lakini ukimfuata mimi kwa sababu ndugu yake anaweza akanichoma. Sio unajua tena mke wangu uso mambo naye. Sasa wewe mfuate wewe shemeji yake atakuwa ni aibu. Uso mambo na haya, akikuona haya ndio hapo hapo tumefanikiwa jambo letu.
Wewe tena.
Ah, sasa mimi sina kujua mke wangu naye mtu wa mipango. Najua hawezi kumchomolea.
Basi. Shemeji. Shemeji Madonna.
Ah.
Za asubuhi.
Shemeji.
Za asubuhi.
Kwema vipi?
Kwema.
Mbona mijasho imwaimwa hea hea tena vipi kulikoni?
Shemeji yangu na shida wa kunisaidia ni wewe, hakuna mtu mwingine. Nilikuwa naomba kunidhamini mkopo.
Sasa shemeji, yani udhamini kivipi yani?
Yaani wewe saini tu pa inatakiwa kwenye fomu yangu mimi unaenda kuniwekea saini.
Ah, sasa shemeji yangu mi bwana, mambo ya mikopo bwana, mimi na yani mbali mbali kabisa. Yani mambo ya mikopo kama maji na mafuta shemeji yangu mimi siwezi. Ah, mimi shemeji hapana.
Shemeji, tafadhali shemeji yangu. Tafadhali shemeji yako.
Shemeji nishakwambia haiwezekani.
Najua ila tafadhali naomba unisaidie shemeji yangu. Tuna shida, tunadaiwa kodi ya nyumba. Yaani sio nikwambie, tuna madeni mengi. Mimi nahitaji saini yako tu, nitakupa shilingi 50,000.
Eh? Eh?
Nitakupa 50,000.
50.
Kweli nitakupa.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Chukua kitambulisho na picha tuondoke.
Sasa shemeji, hapo kwenye picha hapo kama tutakwama hivi.
Picha nitakupigisha mbele ya safari.
Yaani tunapiga huko. Haya, shemeji yangu.
Umesikia?
Eh.
Madonna, naomba usinikwamishe tena, usinikwamishe kabisa.
Ah, imeisha, imeisha shemeji. Hiyo, imeisha.
Oho. So sema imeisha, wale wenzako wako makini na kazi yao, wako makini kinyama.
Eh. Eh.
Unavyoulizwa ndugu yangu, nakuomba uwe makini na kujibu maswali. Ukijichanganya kidogo tu, hela nimekosa.
Mm. Ah, shemeji yangu wewe niache.
Atakalokuuliza, nisikize sasa, atakalokuuliza, ehe, huyu shemeji yako kivipi?
Mm. Mm.
Mwambie huyu shemeji yangu anaanza mumewe, afu nafuata mimi kuzaliwa.
Mm.
Umenielewa?
Eh.
Usijichanganye.
Ah, imeisha.
Oh, sijui na nini, ukiongea maneno mengi mwenzangu, hela nakosa. Sawa?
Mbele 50,000. Ah, shemeji. Sasa shemeji unasema unachukua ngapi vile?
Mbili.
Sasa shemeji nako mbili parefu. Parefu hapo 50 shemeji hapa kubwa.
Ah, umeanza bila zako.
Mnakula pakubwa, mnakula pakubwa. Ah, shemeji. Ah.
Haki ya Mungu.
Milioni 2.
Ndio.
Ah, mbona nene nyie? Ah, shemeji, afikiria kidogo.
Uache. Baki nitakuongeza kidogo na wewe.
Hapo sawa, hapo hapa kubwa hapo.
Hatari. Kwa hela wewe. Du. Bamba. We Bamba. Mume wangu. Yaani huyu sijui kaenda wapi jamani mwanaume huyu jamani.
Nitaka niko chooni bamba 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 bamba. Ilikuwa gome. Anaambia
Nini?
hebu kwanza tupokee basi.
Nini? Nini? Ai, wewe uachi. Kwa mambo hayo rafiki mke wangu, uachi.
Ah, mke wangu. Ah, lakini inawezekana barua labda ya nini?
Barua ile hivyo hivyo.
Hela. Subiri basi na yeye kwanza niangalie.
Hangaika tena hapo mke wangu, mke wangu.
Hebu subiri subiri. Wacha. Hapo sasa mke wangu, ndio nakwambia mama mipango. Sio kwa miela hii. Hapa tunalipa kodi mke wangu. Tunanunua kiwanja, tunanunua sofa jipya.
Ah.
Ndiyo mke wangu. Sema mke wangu wabaya watu. Mke wangu tukahesabie ndani.
Sasa bwana, ndugu yangu, jambo lishafanyika.
Sasa.
Umechukua mpunga, hela zile. Sasa mimi nikombe kitu kimoja ndugu yangu. Mwenzako katika mambo ambavyo siyapendi kama kujihusisha kwenye masuala ya mikopo. Mimi bwana, mikopo si vikoba si vitu gani, mimi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu nimefanya yote haya kwa sababu wewe ndugu yangu na kuheshimu tunaheshimiana. Nimekubali kuwa mdhamini na kutokana na tatizo ambalo ulikuwa nalo la nyumba nini issue ya kodi, ndio maana nikakubali kuwa mdhamini pale. Sasa nikuombe jambo moja. Fanya unavyofanya ndugu yangu. Mimi sitaki usumbufu.
Kwanza niseme shukrani sana ndugu yangu. Na pia umeonyesha kuwa wewe ni ndugu yangu hasa. Tena si ndugu japokuwa wa damu, lakini umenidhihirishia kabisa mimi wewe ni ndugu. Umenisaidia, asante sana.
Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu kabisa, tena wa damu kabisa. Shida yako ndio shida yangu mimi. Wewe ndugu yangu, wewe mwanangu kabisa.
Yaani umenisupport ndugu yangu. Yaani nilikuwa naona hii ngoma inadondoka kabisa bondeni, lakini ndugu yangu umenisaidia.
Sema ndugu yangu, mke wako anahamasisha.
Bana yule, hata kitaka kugombea serikali za mitaa lazima tupite. Shukrani ndugu yangu, asante sana mimi.
Mimi nafaa kwa sababu ni mwanangu. Mwanangu ile ile.
Na mimi ndo najivunia kuwa na wewe yani.
Sasa siku mnakwama naanza kusumbua mimi sitaki yani.
Hapana ndugu yangu. Yaani
Mkeo kachukua milioni 2 pale. Mimi katika milioni 2 nipa shilingi ngapi? 50,000 tu. Mwalimu kasema pale. Kuna ile siku rejesha pesa siku kila Jumanne, siku kila Jumaa ngapi? Upeleke.
sasa wewe mimi nitashindwa hiyo hela ndugu yangu na wewe. Changamoto tu hapa za pale zimekuta ndugu yangu sasa hivi kwenye limbabu ni unijua maisha yangu mimi.
Nakukumbusha tu mwanangu. Sasa hivi kweli tunaibuka au?
Fresh ndugu yangu usija. Fresh. Sasa subiri tu, mshikaji tumsubiri kidogo hapa.
Sasa yuko kumsubiria Mashi mpaka aje kutokea hapa atauweka sana. Sisi tuondoke tutangulie.
Kwa hiyo tuondoke.
Au msubiri.
Tuwait kidogo. Tumsubiri kidogo. Oh, sema da bwana, asante sana ndugu yangu.
Maisha hiyo. Ameisha ndugu yangu, ndugu yangu.
We kaka eh. Kaka. We kaka. Hey. Hivi kaka, mbona kama ufanani? Ndiyo wewe. Tena unaonekana yani mtu ambaye yani upo tofauti kabisa.
Dadangu, sielewi unaongea nini.
Hivi una familia?
Dadangu, mimi sielewi unachokimaanisha, unachokiongea ni kitu gani? Na familia.
Hivi kwa nini unataka uipeleke hatiani familia yako?
Dadangu, mimi sielewi unachokiongea kitu gani.
Unaambiwa uliza kwanza, so unaingia pupa pupa. Upo? Basi kwa taarifa yako, wale watu uliowadhamini wale watu unawafahamu vizuri,
Wale mimi ndugu zangu.
ndugu zako,
Ndugu zangu toka nitoke.
sawa, tabia zao unazifahamu. Basi kwa taarifa yako nikwambie, wale sio mara moja. Alipelekwa kitako Nkingiza, kuna mdada aliwadhamini. Upo? Ungeuliza kwanza, so unaingia tu uliza. Ha! Yaani pole pole.
Dada. Basi, asante.
Yaani na shida. Shida yangu nipate laki
Moja.
ya 100,000. Sijui utanisaidiaje?
Shoga yangu hapa pana kausha damu. Mimi pesa sina, kausha damu. Laki kwa laki na nusu. Upo hapo. Tena nasema Mungu kakuleta. Yaani mimi mwenyewe nina shida hiyo hiyo laki. Kwa hiyo hapa ukachukue laki hizo.
200,000.
Chukua laki hizo mbili. Kwa hiyo tukipeleka wenyewe shilingi 10,000, tukituma 11. Wewe si umekopa juzi tu hapa.
Dazai na wewe. Masuala ya hela si unayajua lakini. Au hujui masuala ya hela? Hela unaweza kupata leo hata milioni 10, kizishika zile hela zinasambaa zinasambaa, mwisho wa siku shida zinabaki pale pale. Sasa usinioji sana na wewe. Ukinioji sana itanikosti. Cha msingi ninachokiona mimi unichukue unipeleke huko. Wewe nisaidie kama hiyo sehemu ipo nipeleke mimi nikachukue mzigo nifanye mambo yangu.
Hapalali hapo shoga.
Ndio, nitalipa.
Hapo ndugu yangu hapalali, wenyewe wakali.
Nitalipa. Talipa.
Shauri lako.
Talipa.
Sawa, nitakupeleka.
Utanipeleka saa ngapi? Twende sasa hivi.
Karibuni.
Asante. Nimemleta huyu kuchukua kausha damu.
Kausha damu.
Ndio.
Masharti yake mnayajua.
Ndio tunayajua.
Mnachukua bei gani?
200,000.
200,000 kwa 300,000. Kila siku 10,000.
Tunalijua hilo.
Hailali.
Ndio.
Mie usiku kwangu mchana.
Sawa.
Mnajua kabisa watu wengine wababaifu. Unampa hela alafu analeta ubabaifu. Mimi babaifu sitaki.
Sawa.
Tutafutiane ubaya.
Bibi, umesikia?
Nimesikia ndugu yangu.
Masharti hayo umeyasikia? Usiniangushe.
Nimesikia ndugu yangu.
Sio tena uje kuniangusha.
Siwezi kukuangusha Dazai.
Nakwambia kabisa masharti yake umeyasikia. Hailali ngoma.
Kila siku 10,000. Na mimi nakujua wewe.
Sawa dada.
Mimi usimjui.
Sawa.
Nakujua wewe.
Nimekuja kumdhamini.
Nikawape mzigo.
Tupe.
Nimesikia ndugu yangu.
Masharti hayo umeyasikia? Usiniangushe.
Basi sasa subiri kwanza.
Mtoto wako tunakuongelea huko nyumbani.
Sawa.
300,000 hizi. 10,000 kila siku.
Sawa.
Mimi hata usiku nawafuata kwangu mchana. Naambia tena usiku kama mchana longolongo sitaki.
Sawa.
Sawa dada, asante.
Asante, sinaambia mwambie mwenzie huyo. Asante ananiambia mimi ndo nilokuleta, mwambie wewe mwenzie.
Asante. Flora. We Flora. Shoga yangu hela yangu hii.
Ah, okay, leo hauji kwenye marejesho eh?
Kanjazie.
Basi sawa, ina shida, imefika shida.
Poa.
Vipi tena shoga?
Nimempa hela Flora. Hela yangu naona haijafikisha, mwalimu ananipigia simu kwamba kitabu chako hakijajazwa. Mwenzangu mwalimu kanipigia simu. Sasa ile kuna kitu gani ndio maana hivi naondoka.
Kweli mwalimu kasema hata kwenye kitabu huonekani mwenzangu, fanya haraka.
Sasa unajua sikuelewi kabisa. Bamba, sikuelewi kabisa mume wangu, maana kuona umekaa kimya. Mambo tumefanya wote lakini mwisho wa siku umeniachia mwenyewe. Unategemea mimi nifanye nini sasa?
Unataka kuniua? Nakuuliza, unataka kuniua? Hivi mwanamke, nimechoka. Kila siku mikopo, kila siku mikopo. Mara kausha damu, mara vikoba, mara hiki, mara kile. Haya, hili tunamaliza vipi? Tunalilipaje ile deni?
Kwa unaniuliza mimi, unaniuliza mimi, wewe mwenyewe jibu huna. Jibu huna. Jibu huna. Tumechukua wote, sijui kausha damu, sijui wapi kote huko tumechukua wote. Sasa hivi unajifanya oh sijui kitu gani, mimi nitakuelewaje sasa?
Sasa nisikilize, ili deni ni kubwa. Mimi hela pa kutolea sina. Hii hela nimesema ni nyingi, siwezi kuilipa. Shida yako ni wewe.
Ndio solution hiyo uliyoiona.
Mimi sina hata hela ya kulipa. Mipango yote imefeli.
Kwa hiyo wazo lako kukimbia. Ndio wazo lako ulilitoa hapa.
Haya, sasa tukilipa huo mkopo na isuka usha damu na huo mkopo mwingine atalipa nani? Mama, nimeshindwa, mikopo silipi. Nimesema silipi. Utajua mwenyewe ni silipi.
Haki ya Mungu, yaani kumbe naishi na chizi eti eh? Kausha damu tumechukua wote. Sijui mkopo gani huo tumeenda kuvikoba tumechukua wote. Sijui wapi tumechukua wote. Leo hii nilipe mwenyewe. Inawezekana kabisa kirahisi rahisi. Sio kweli. Shemeji za asubuhi.
Salama tu.
Na shida shilingi 20,000 tafadhali naomba unisaidie shemeji.
Unajua shilingi sina. Yaani sina kabisa.
Yes, shemeji yangu.
Shemeji yangu tafadhali nakuomba, tafadhali shemeji, nipe chini ya miguu yako, nina shida shilingi 20,000. Naomba unisaidie.
Na nyie kwenye kukopa mtaa mzima mmeuchafua, mtaa mzima huu mmeuchafua, yaani nyie tu.
Hayo mambo mengine tutaongea baadaye.
Kopa kopa sana.
Kwanza tulinusuru kwanza swala hili kwanza lipite kwanza, afu tutaongea mengine baadaye. Tumalize kwanza hili.
Bwana, mimi hapa na 10,000 tu ambayo naweza nikakusaidia, 10,000 tu naweza nikakusaidia, hiyo nyingine sina. Hiyo hapo. Hii buku mimi nauli bwana. Na yule mume wako bwana yule yupo kwanza.
Simama hapo hapo. Hapo hapo. Simama hapo hapo. Muangalie ndevu kastili waya.
Tupe rejesho, tumepata rejesho.
Tumepata hela ya marejesho. Tunataka hela. Hela ya marejesho kwani hujui? Au unajizima data?
Mdhamini yule dada.
Mimi ndio nilokopa.
Ndio.
Mimi ndio nilokopa.
Mdhamini yule dada. Ndio. Ha, wewe mdhamini wake.
Kwa kama mdhamini wake.
Lipa hela ya rejesho.
Shilingi ngapi?
32,000. Tupe rejesho letu.
Shilingi ngapi?
32,000.
32,000.
Tupe tuondoke.
Ngoja taratibu.
Taratibu.
Ngoja nilikuwa msinipandishie mjue.
Tunakupandishia.
Msinipandishie, msinipandishie.
Tunakupandishia.
Sheria nini?
Sheria mkopo tulikwambia kishinda kulipa ile dada ulipe wewe. Tunakupigia simu upokee ili weje.
Mimi ndio nimechukua mkopo.
Hivyo anaongea nini? Mnamuelewa?
Wewe kaka samani, unajitambua kweli? Unajitoa ufahamu wewe mtu mzima ovyo.
Mimi ndio mnanidai. Nataka hela.
Mtu mzima wake ndevu kasiri waya hana haya.
Shemeji za asubuhi.
Salama tu.
Na shida shilingi 20,000, tafadhali naomba unisaidie shemeji.
Ndiyo, shilingi
Shemeji yangu. Shemeji yangu tafadhali nakuomba, tafadhali shemeji, nipe chini ya miguu yako, nina shida shilingi 20,000. Naomba unisaidie.
Na nyie kwenye kukopa mtaa mzima mmeuchafua, mtaa mzima huu mmeuchafua, yaani nyie tu.
Hayo mambo mengine tutaongea baadaye. Tulinusuru kwanza swala hili kwanza lipite kwanza, afu tutaongea mengine baadaye. Tumalize kwanza hili.
Bwana, mimi hapa na 10,000 tu ambayo naweza nikakusaidia, 10,000 tu naweza nikakusaidia, hiyo nyingine sina. Hiyo hapo. Hii buku mimi nauli bwana. Na yule mume wako bwana yule yupo kwanza.
Simama hapo hapo. Hapo hapo. Simama hapo hapo. Muangalie ndevu kastili waya.
Tupe rejesho, tumepata rejesho.
Tumepata hela ya marejesho. Tunataka hela. Hela ya marejesho kwani hujui? Au unajizima data?
Mdhamini yule dada.
Mimi ndio nilokopa.
Ndio.
Mimi ndio nilokopa.
Mdhamini yule dada. Ndio. Ha, wewe mdhamini wake.
Kwa kama mdhamini wake.
Lipa hela ya rejesho.
Shilingi ngapi?
32,000. Tupe rejesho letu.
Shilingi ngapi?
32,000.
32,000.
Tupe tuondoke.
Ngoja taratibu.
Taratibu Tunakupandishia.
Ngoja nilikuwa msinipandishie mjue. Msinipandishie, msinipandishie.
Tunakupandishia.
Sheria nini?
Sheria mkopo tulikwambia kishinda kulipa ile dada ulipe wewe. Tunakupigia simu upokee ili weje.
Mimi ndio nimechukua mkopo.
Hivi anaongea nini? Mnamuelewa?
Hivi wewe, we kaka samani, unajitambua kweli? Unajitoa ufahamu wewe mtu mzima ovyo.
Mimi ndio mnanidai.
Hey.
Mnataka hela?
Ndio. Mtu mzima wape ndevu kasiri waya hana haya. Mimi
Nyinyi mtakuja kuua mtu mimi. Nyinyi chumbavu nyinyi.
Ehe, bora tumemkuta. Ndio huyu hapa, tumekuja hapa na wenzangu katufukuza kama mambwa, nusu kujikwaa. Mwalimu, mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Nyinyi si mmenitukana mimi.
Tumekutukana au tumekwambia utoe hela?
Nyinyi mmenitukana mimi.
Kaka, haya huna. Tumekutukana. Tumekutukana sisi? Tumekutukana au tumepata hela? Eh? So wewe tuanduki hapa. Umetukimbiza na mipanga na miikoleo, nusu tuanguke.
Habari. La marejesho yangu nakataje? Sheria ya mkopo, mdhamini. Mtu wako anaposhindwa kuleta marejesho unatakiwa uwajibike. Iwe amefariki, anaumwa, amekimbia, hana kama ilivyokuwa leo, wewe unatakiwa uwajibike. Sasa mimi sina mjadala, naomba pesa.
Mimi sina, nadhani nikipata nitajumuisha hata wiki ijayo.
Ni kitu kisichowezekana, ni kitu kisichowezekana kabisa. Au nipige simu polisi?
Mwalimu, piga simu polisi. Huyu anatutania.
Mwalimu usipige simu polisi.
Piga tu simu polisi. Ungekuwa mpole hivi mara ya kwanza, sisi tusingefikia hatua kwenda kumuita mwalimu. Muda tuliokuja tusingefikia kwenda kumuita mwalimu, lakini wewe maneno yako machafu na majibu yako umeona mpaka wenzangu wameshindwa kurudi.
Kuwa mpole basi jamani.
Naomba pesa.
Mwalimu nisaidie, mimi sina.
Una pesa, naomba kitu cha thamani ya shilingi 32,000.
Mimi nitajumlisha yote ya wiki inayokuja.
Hapana, haiwezekani, marejesho huwa hayalali hata siku hizi. Naomba pesa.
Basi.
Una pesa, nipe kitu chochote chenye thamani ya 32,000.
Sawa.
Nipate pesa yangu niondoke.
Sawa, msipige simu polisi.
Na wiki ijayo kabla muda kama huu nataka marejesho yangu.
Basi nakuja.
Tuko hapa ndio tunakusubiri. Wewe unajifanya mjeuri wewe. Mwalimu huyu sio wa kumchekea.
Ndio maana kila siku mkija kwenye kikundi na wauliza mnajuana vizuri, yaani sio
Hiyo
Hey, makubwa.
basi dadangu mimi.
Kwa hiyo hili ndio tulipeleke wapi sasa?
nini hichi?
Hey, mwalimu, hata 20,000 hatuuzi. Sasa hilo TV la chogo unampelekea nani?
Hiki ni nini sasa? Hii si ndio unachezea watoto kule.
Dadangu mimi nina hivi. Na kingamuzi cha kisasa.
Mwalimu, hata 20,000 hii TV huwezi ukanunuliwa.
Basi dadangu, naenda kingamuzi cha kisasa.
Mbona tumeingia choo cha kiume?
Yaani nataka tu marejesho yangu. Hivi vitu
Basi dadangu mimi nina hivi.
huyu kaka.
Nisaidie dadangu, mimi nina hivi hapa ndio vitu vangu vya samani ndani kwangu, vitu langu huku. Basi sina dadangu, sina.
Hauna tena kitu kingine.
Sasa vitu hivi tunaenda kumuuzia nani?
Hamna jamani, dadangu nisaidie, nisaidie.
Tukusaidie nini? Sio wewe
Na hiyo
Mimi napiga simu polisi.
uliotufukuza.
dada, mimi nina hivi, haki ya Mungu nina hivi.
Mwalimu, piga simu polisi.
Usifanye hivyo dadangu, mimi nina hivi, nina hivi tu, nisaidie mimi hivi hapa.
Haya, alafu kuna kitu kingine.
Unamuuzia nani?
Haya, beba.
Sasa mwalimu hapo nje kuna watu wananijua.
Beba twende.
Nitaibika mimi.
Beba twende.
Wewe nakufahamu.
Nipige simu polisi.
Eh?
Nipige simu. Haya,
Piga simu polisi mwalimu, mbona kama unambembeleza huyu?
Basi. Basi.
beba twende.
Basi.
Nitakusaidia labda hivyo kuna Mungu.
Basi tangulieni basi, tangulieni.
Lakini wewe
Beba twende.
Tangulieni. Tangulieni. Wewe bwana. Wewe bwana.
Wewe bwana
Ndugu yangu karibu kwanza.
Karibu mia nini? Unajua sipendi matatizo na wewe.
Kwanza karibu, kae chini afu tuongee.
Karibu ya nini bamba? Mimi nachukua vitu vyangu nyumbani kwangu kule bamba. Mimi naonekana mimi sio, mimi ndio nachukua hela. Hela mna nini tuchukua ni sisi?
Madonna, Madonna taratibu kwanza bwana Madonna, mbona unazalilisha kaka?
Hakuna cha taratibu, bora asikie, bora asikie.
Ah bro, taratibu bwana. Mbona unazalishana ndugu yangu? Kwa mimi ndugu yako.
Mikopo mchukue nyinyi nisumbulie baba kweli? Nachukua vitu vyangu mimi kweli bamba?
Bro.
Kweli?
Ndugu yangu, mbona nivua nguo kaka?
Bamba, sikiza nikwambie. Mikopo mmechukua nyinyi. Umeona hela mmekula nyinyi. Nasumbuliwaje mimi? Mnashindwa kulipa hela za watu?
Mimi ndugu yako mama kidogo nimefeli, kuna sehemu kaka, kuna hela zangu zimetegemea nitapata, nimefeli kaka.
Oh, umefeli mimi nimefaulu, si ndio? Tuheshimiane bamba. Nataka vitu vangu.
Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ndugu yako. Sasa hivi umenivua nguo mtaani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si unajua mabosi wangu wa Zanzibar wamenipigia simu siku mbili hizi, kuna mizigo inakuja, si umesema kuna friji, si kuna TV. Vikija mimi wote vinakuja wewe. Si unajua mimi sina kazi nayo bwana.
Umeona hizi nini tairi hizi? Hizi tairi hizi.
Kaka najua kaka.
Hizi tairi hizi. Nikija siku nyingine bamba, nikija siku nyingine patachimbika. Wanatoboka hapa.
Wewe usijali.
Nataka vitu vangu.
Taratibu, hatugombani mimi na wewe.
Nimechukua milioni 2, nimekula 50,000 tu. Isiwe sababu wakati niko na uwezo kutafuta 50,000 kwa siku moja. Nataka vitu vangu.
Madonna, subiri, subiri Madonna. Madonna, Madonna. Madonna, Madonna.
Itakuwa masembe.
Ah. Natokaga huko ndani. Ah. Makauba. Nakwambia kaja mbogo. Haelewi. Kaondoka. Ah. Sasa tunafanyaje? Leo niambie tunafanyaje? Maana yeye ndio msababisha matatizo na mtatua matatizo.
Leo nimekuwa mimi tena. Sasa hivi pila limegeukia kwangu, si ndio?
Ah, mimi nimekula shilingi ngapi? Mimi nimelipa tu kodi. Ile nyingine yote nimekula yeye, mara siku kwenye vikoba, mara siku kwenye kutunzana. Haya, niambie tunalipaje? Maana umelisokolomoa jambo hapo limaliza.
Niachie mwenyewe. Talimaliza mimi kama mimi.
Hapo tena mimi nakukubali. Yaani wewe ndio bwana mipango. Mimi nakukubali bwana, kuna sekta zingine.
Bora nisakizia pila mimi, si ndio?
Ah, mimi nakukubali wewe kwamba maana kuna sekta zingine mimi nakwamaga huko na habari zako. Mimi nakukubali wewe. Ndio maana sikuachi.
Haya, hayo tuyaache. Naomba uingie ndani mara moja.
Sasa mimi kuna safari kuna kantoka hapo, kuna bwana naongea naye kwenye message hapa na naye hapa. Na hela kidogo na kwenye mipango.
Mipango yako kila siku haitimii. Yaani hakuna siku ulipanga mipango yako ikatimia. Ukija hapa kuja mikono mitupu.
Mambo yenyewe si kama unavyoona, hofu ni kikaa ndani tunafanya hivi. Takuja kuvuliwa nguo. Acha tu mimi.
Madam, madam,
Karibu shoga yangu.
sitaki karibu.
Karibu ndugu.
Wiki sasa, mzigo wangu vipi?
Yule dada hajaleta wema wote niliyomfanyia.
Mimi nakujua wewe, nataka hela yangu ya wiki.
Mama ya. Ndio unavyosema? Yaani siku zote hizi hajaleta.
Nimuone wapi? Mimi nakujua wewe.
Basi shoga yangu nisamee mimi, sema polepole.
Sio pole pole, hii haina ndo mlikuja na shida zenu pale, mlikuja na shida zenu, nikakwambia kabisa hela yangu nataka 300,000, 200,000 kwa 300,000, nataka mzigo wangu.
Pole pole. Tuliza munkari. Mimi nilimwambia ndugu yangu rudisha kila siku, kila siku rudisha.
Ndio maana mimi simjui nakujua wewe, nataka mzigo wangu, kanipe mzigo wangu. Kelele sitaki.
Karibu shoga yangu.
Sitaki karibu.
Karibu ndugu.
Wiki sasa mzigo wangu vipi?
Yule dada hajaleta wema wote niliyomfanyia.
Mimi nakujua wewe, nataka hela yangu ya wiki.
Mama ya. Ndio unavyosema? Yaani siku zote hizi hajaleta.
Nimuone wapi? Mimi nakujua wewe.
Basi shoga yangu nisamee mimi, sema polepole.
Sio pole pole, hii haina ndo mlikuja na shida zenu pale, mlikuja na shida zenu nikakwambia kabisa hela yangu nataka 300,000, 200,000 kwa 300,000, nataka mzigo wangu.
Pole pole. Tuliza munkari. Mimi nilimwambia ndugu yangu rudisha kila siku, kila siku rudisha.
Ndio maana mimi simjui nakujua wewe, nataka mzigo wangu, kanipe mzigo wangu. Kelele sitaki. Mlikuja kwa wema. Yaani ukimfadhili mtu tu basi. Hebu kwa niletee huo mzigo wangu, unanichelewesha.
Dada. Dada.
Umetimia?
Kesh.
Imetimia kabisa?
Asante.
Sitaki hata kusema asante kwa sababu mmeniuzi.
Yule tu mwenye longolongo, wengine hawana longolongo ndugu yangu, wewe sijui alikuwa manini. Nisamee mimi shoga yangu niliyomleta, nisamee.
Ndio maana asante zake nikazikataa.
Sawa. Karibu.
Sitaki hata karibu yako, mmeniuzi.
Bwana ndugu yangu, sio mchezo. Jana nakwambia nilikuwa mitaa kati ya Kigogo hapo ninapokuambia, unajua utumbo. Utumbo umemwagika. Utumbo ofisa umemwagika. Yaani kama ndogo kwa wewe mwanangu wa uchu ninapokujua kujua. Ah, hapa unakuja nazo leo tu unauzoa ninapokuambia hatari.
Eneo gani wewe?
Kigogo la ujabaudi pale ninapokuambia, yani hatari ninapokuambia mwanangu.
Watu walijaa sana.
Utumbo wa Kigogo ninapokuambia yani sio mchezo. Yaani ninapokuambia maini saa 4 hiyo ninapokuambia nenda saa 5 kasoro ninapokuambia Kigoma kinapigwa hapo hatari ninapokuambia. Ngoja nimwangalie usui nani. Ajali vipi ninapokuambia watoto wa mjini wanaita utumbo unapokuambia Kigoma kimechimbiwa chini hapo.
Wa kisasa ukisikia utumbo ni maana Kigoma kimechimbwa chini, ndio modo wa kisasa.
Na utumbo. Oh.
Ukisikia utumbo unajua Kigoma kimechimbwa chini.
Oh, vipi mshikaji wangu? Mbona kimya sana inakuwaje?
Mwanangu wewe acha tu.
Niache vipi sasa? Kwani nimeshika nini?
Unajua bwana, kuna wakati bwana unaweza ukatenda wema afu ikawa ajali, afu dunia bwana hii acha kabisa. Dunia duara mwanangu.
Sawa, ndiyo dunia duara, hata ile yenyewe pia la duara. Hebu niambie shida nini? Yaani maga sisi tunapiga story hapa, sio wanangu? Tunapiga story hapa, huyu yuko kimya.
Kimya.
Uko kimya sana.
Tatizo nini?
Mwanangu, mimi bwana nimejiingiza mkenge mwanangu. Unajua kuna siku bwana alikuja nyumbani mke wake baba asubuhi mapema kabisa. Jogoo anawika ipo nyumbani kwangu pale. Ngongo ngongo kufungua shemeji huyo hapo. Bwana shemeji vipi? Oh, nimekuja. Vipi? Shemeji nina shida. Shida gani? Anza kuniambia oh shemeji, mimi kuna mkopo sehemu nimeomba, kwa hiyo naomba uwe mdhamini wangu. Mimi nikamgomea kutokana na mazingira, usumbufu nini, kusumbuana sumbuana na mambo.
Maanake mwisho wa siku wewe tena ushakuwa mdhamini, itabidi yule kama hajapeleka ukafuate wewe tena.
Mimi huku na huku kuna huku nilichomoa, lakini mwisho wa siku nikaingia tamaa. Tamaa imeingia vipi? Akaniambia shemeji, jambo likitiki, mimi nakupa 500 50,000.
Bure.
Bure, yani nikishakubali kuwa mdhamini. Na kweli huku na huku tukafika paka pale kwenye mikopo pale. Wakasaini nini, tukapiga picha, nini vitambulisho, nini maswali nikaulizwa pale, nikajaza. Mchele amechukua. Cha ajabu hawarejeshi marejesho ile kila Jumanne sijui wanaita.
Na wale kwa shilingi ngapi marejesho?
Siku kwa siku 20,000, yani kila Jumanne 20,000 sijui.
Kwa sasa shida kwako ipo vipi? Maanake kama hela wamechukua wao, mikopo ndio warejeshe wao. Wewe si mdhamini?
Yaani mwanangu acha. Yaani mwanangu acha mwanangu. Yaani acha mwanangu, yaani mwanangu hapa nimevurugwa kinoma, yaani mwanangu hela kala mwingine hapo usumbufu tunachukuliwa sisi. Sasa mwanangu nimefikiria hapo mwanangu, mimi nauza deki yangu.
Huyu jamaa kweli rafiki yangu ana akili. Wewe unauza deki hiyo deki aina gani kwanza unauza deki gani sasa hivi deki utamuuzia nani dijitali deki utamuuzia? Huyu mwanangu vipi huyu anapagawa huyu? Yaani haya mambo si ya deki kuchomeka chomeka waya sasa hivi zama hizo hamna. Hiyo flat yenyewe ukinunua unakuta pale pale tayari unachomeka USB, unachomeka simu memory card. Sasa hiyo deki utaenda kumuuzia nani? Deki sasa hivi zinatumika shamba huko.
Basi mwanangu tuache hiyo, ngoja tuache masuala ya deki basi. Mimi na TV yangu nauza. La chogo.
Ya chogo.
TV la chogo.
Huyu jamaa kule anatutania rafiki yangu. Yaani sasa hivi mjini hapa nimekwambia kama utakuwa unakumbuka vizuri hapa sasa hivi mjini mambo ya kidijitali au masuala ya sweet TV za chogo utamuuzia mtu shilingi ngapi? Peleka shamba.
Mimi bei yote fresh mwanangu, mimi naliuza nalisukuma ile TV la chogo. Mimi hata 300, 20,000, 30,000 mwanangu, mimi kikubwa mimi nilipe Jumanne mwanangu, nitafatwa mimi.
Mimi najua marejesho lazima kupeleke. Najua ndio kupata shilingi 20,000 30 inatosha, au sio?
Mwanangu basi kausheni basi, kausheni, acheni ya mambo, kausheni basi.
Ehe, bora nilivyokuona. Pesa yangu mpaka leo sijaipata. Unaniangalia nini?
Mbona mimi hela nimempa Dazai?
Iko wapi? Nimeletewa nusu nusu mpaka leo sijaiona nyingine.
Basi wewe nenda, sijui tutakuja.
Kazi ya kujichana chapati tunakwambia hivi ninaondoka. Lakini jioni nikija nataka pesa yangu, ndio utaenda kwa dadako Zainabu, kama utaenda kama utamleta, nataka mimi pesa yangu, naondoka. Kazi ya kula michapati miwili miwili tu. Sasa nakwambia hivi, jioni nakuja tena. Mimi naondoka. Kama unaenda kwa dadako Zainabu au utaenda wapi? Mimi pesa yangu jioni nikija naitaka. Nakuja tena niukute mzigo wangu wa hela.
Hela yangu iko wapi? Hela yangu iko wapi?
Shogangu, shogangu, shogangu.
Nimekwambia niachie mtu mzima wewe.
Nimekwambia shogangu.
Hebu niachie.
Niachie, niachie.
Tulia.
Tatizo.
Hebu niachie bwana.
Nitake.
Ah, hebu niachie. Hela zangu ziko wapi?
Kwani alikuwa si nilikuwa napeleka?
Mimi sijui.
Silikuwa napeleka.
Mwalimu kanifuata mwenyewe, hela ulikopeleka.
Mwalimu gani? Nilikuwa napeleka. Nilikuwa napeleka. Napeleka.
Hela ulikopeleka.
Mwalimu gani kakwambia? Kakwambia.
Wala usikii vibaya mtu mzima wewe.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Eh?
Subiri kwanza, subiri usinimwagie vitu vyangu.
Nasema kaka nisubiri nini?
Subiri.
Ishi.
Ehe.
Nataka hela yangu.
Subiri, usizalilishe. Watasikia. Hela yako subiri nitafutia. Nikiipata tutapeleka marejesho yote, wala usijali shogangu. Usizalilishe mbele za watu, utadhalilika. Kwa hiyo nisubirie dada, nakusanya yote kukulipia, nisamehe mimi.
Yaani huoni hata aibu. Nikusamee kitu gani?
Nisamehe.
Nimejaziwa watu mimi. Nimejaziwa watu.
Nimekwambia nisamehe mimi, nisamehe mimi, usijazie watu, nisamehe shoga yangu, nitakulipa, nitapeleka marejesho.
Eh? Nakwambia hivi, rudi hapa. Nakwambia hivi, ninavyotoa mguu wangu mimi hapa, nikifika nyumbani kwangu pesa yangu nikute.
Usijali.
Sitaki masiala.
Sawa.
Nataka yangu nikute.
Sawa dada. Sawa, nitakugea. Usijali wala nini.
Mwanangu Bamba, ushaanza kuniletea kuku.
Ndiyo Madona. Mbona kama hivyo sielewi vipi babu?
Mwanangu Bamba, ushaanza kuniletea mimi kwikwi.
Kwiki za nini babu? Mbona sikuelewi kwetu chupa maji au?
Bamba, unakumbuka vizuri mimi naye makubaliano yalikuwa vipi?
Kwani Madona, hebu tulia basi usinikolomee babu.
Sio nitulie ba, tulie Bamba, sio nitulie, sio nitulie, sio nitulie Bamba.
Sikia kwanza nikwambie Madona.
Sio nitulie. Mimi naye makubaliano yalikuwa vipi? Kwamba unapenda kuchukua mkopo kule, hakikisha mkopo wako kila wiki unarejesha.
Sasa Madona, tatizo hapo nini sasa? Kila wiki nampa mke wangu anapeleka.
Swala sio tatizo baba, nishaanza kusikia kwa watu kama marejesho ampeleki.
Ah, hizo taarifa si za kweli.
Sasa kwani vipi?
Nisikie afu usinikolomee ndugu yangu. Usinikolomee. Kama unaamini tu hapa nyumbani kwa shemeji yako tukamuulize. Mimi kila wiki nampa mke wangu anapeleka marejesho. Tatizo nini?
Bamba, sikiza nikwambie, sio kuonea wewe wivu. Sasa kama ulikuwa hujui, tokea siku ya kwanza ile na kudhamini pale. Wakati nipo njiani kuna dada akanisimamisha. Kaniambia nyinyi ni matapeli, matapeli za matapeli tapeli.
Hebu tulia Madona. Sasa unaona umefika mbali sasa ndugu yangu. Wewe ndugu yangu lakini umefika mbali. Mimi tapeli baba Madona.
Nyinyi matapeli, nyinyi matapeli.
Mimi tapeli. Sikia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe mkorofi kama wewe. Sikia nikwambie kama mimi twende nyumbani kwa mke wangu amuulize. Mimi mwenyewe mkorofi usinitezo pigo. Kama kuna mtu umemdhamini huko alafu ameshindwa kupeleka marejesho kanisingizia mimi, eh bwana ndugu yangu utakuja kugombana.
Ah, Bamba, umeamua kunizalilisha, si ndio?
Ah.
Kwa hiyo umeamua mimi kunizalilisha. Baridi, shida zangu ndio shida zangu mimi mwenyewe. Zako kwa sasa pambana nazo mwenyewe. Mimi napambana na shida zangu, wewe umeamua kuniingiza kwenye janga. Nitalivaa hili, nitalivaa vizuri.
Subiri. Kwa hiyo subiri hizo lamo zote ulizokuta nyumbani kwako kuja kunitafuta mimi kijiweni kunisogeza pembeni kwa sababu ya swala hili.
Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Subiri, na kule swali. Ulivyoniita pale kijiweni kunitoa pembeni kwa sababu ya swala hili, Ndugu yangu sio kama ndio hizo pigo zako za kwenda mbinu zako umefeli.
Haya.
Kama uniamini twende nyumbani.
Sawa, asante. Umenipa kwikwi? Sawa. Sasa kwikwi yangu mimi nitapambana nayo.
Kwikwi nitakuleta chupa ya maji.
Nitapambana nayo.
Nenda zako bwana.
Hivi ya leo mmesikia?
Yapi ya shosti?
Mama damu mwenzetu anakula hela za watu.
Hela za nani sasa?
Za mke wa Bamba. Nakwambia
Mkabamba yupi?
wewe unajua mdada mweusi mweusi yule?
Yule mrefu yule.
Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia madamu anamletea hela, yeye anakula.
Ehe.
Nakwambia leo ameufunga mtaa hapa, watu wamejazana hatari.
Jamani shosti, hata kunitafuta.
Kaja kufuata naambia, "Yo si na nani, si nimefanya nini, simeenda kimaidi." Anambia hela ya watu upeleke. Nakwambia kila kimletea regesho analipa la kwake, mwenzie amlipii. Analipa la kwake, mwenzie amlipii.
Mbona nimekosa?
Ah, leo nakwambia funga mtaa amewajaza watu hapa, nakwambia hatari.
Eh?
Hatari. Anaona aibu, nakwambia uso umemshuka balaa.
Lakini shosti, ungenipigia hata simu shosti, eh?
Mimi simu yangu haina hela.
Wewe naye.
Unasema wewe usinitanie wewe. Ha! Hivi kwa sababu gani lakini anatuzungurusha? Alafu isitoshe, si ana mdhamini wake? Si yule mkaka alomdhamini? Anataka haribu kikundi chetu sieche, watuone sisi wababaifu. Kulale, tutamfuata yule mdhamini wake yule, tutamkanyagia. Yeye ndo atatujua kama sisi kina nani. Hatutaki ubabaifu hata siku moja. We! Kaingia sehemu sio. Labda huko huko kwa wengine, lakini sio kikundi chetu. Ha! Karine ya kumwogopa mtu. Subiri sasa, nakwambia, nawapitia kina mama Niko, tutaenda mpaka kwa mdhamini wake, ndo kutachimbika sasa. Atatujua sisi kina nani. Subiri.
Shoga yangu. Ule mkopo kausha damu ushamaliza shoga yangu. Kwa hiyo tudabo ukachukue na shida mia hatari.
Kwenye Dazai, matatizo yangu unayajua yote yaliyonizunguka. Na mikopo mingine pia sijaimaliza. Bado tu nataka nirudi kule kule. Nikakuchukulie au nichukue tugawane, maana sielewi.
Chukua kama mwanzo tugawane.
Utanisamehe. Yaani bado nina vimeo vingine pembeni tu sijavimaliza, sasa niongeze tena kimeo kingine juu. Hapana.
Shoga yangu, mimi nilivyokuwa na matatizo mbona nilikusaidia?
Utanisamehe.
We leo unashindwa kwenda kuchukua hela unisaidie, na wakati ushadabo tayari ushamaliza. Ushasahau tena shida zako zimeshakwisha, zangu nazidharau eh?
Sio hivyo Dazai.
Nilivyokwenda kukuchukulia mimi umesahau eh? Shida zangu zijali eh? Kwa vile wewe matatizo yako yameisha.
Sio kama nimesahau, sio kama nimesahau, nakumbuka vizuri. Lakini kwa sasa hivi siwezi, nielewe ninachokwambia. Kwa sasa siwezi Dazai. Eh? Na shilingi milioni 2 sijamaliza. Nina mkopo mwingine, na mkopo mwingine, na huo tena. Siwezi kwa sasa hivi.
Utapata shida wewe. Utakuja unatambaa hapa kama nitakusikiliza shida yako.
Wewe tena. Wewe tena. Maneno unayamaliza. Kwa hiyo umesahau. Siku ile nilienda kuchukua tukagawana.
Si nilikupeleka na wewe ulikuwa na shida.
Sasa ndio nimekwambia leo mimi nina vimeo vingi siwezi kuvitatua, unataka unilazimishe kwa sababu gani?
Sawa.